Mtazamaji, kurejea kwake aliyekuwa naibu rais wa zamani na kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua kumekumbwa na furaha, shangwe na misukosuko. Msafara wake Gachagua uliofaa kuelekea katika uwanja wa Kamukunji ulikumbana na upinzani kutoka kwa wahuni ambao waliwarushia mawe na kufunga barabara za pembeni zinazoelekea uwanjani Kamukunji. Wandani wake Gachagua kwenye msafara wameilaumu serikali wakimshutumu waziri wa usalama Kipchumba Murkomen kwa masaibu yao yaliyosheheni vurugu kwenye barabara ya Mombasa. Mwanahabari wetu Sydney Chazima ametuandalia taarifa kamili.
Alhamisi tarehe 21 Agosti, uwanja wa JKIA. Wafuasi wake kinara wa DCP Rigathi Gachagua walikuwa na matarajio makubwa. Gumzo ndani na nje ya angatua ya JKIA ziliashiria wafuasi wenye matumaini si haba, na kwa wachache tuliozungumza nao, furaha yao ilionekana wazi.
Yetu ni kumkaribisha na kumlaki kwa shangwe na vigelegele. Sisi tunamwambia karibu nyumbani. Nyumbani inakuhitaji zaidi. Kenya inakuhitaji zaidi.
Na sisi tunajua saa hii Mungu amewashana na Sauli yule tulisimama naye hapo mbele. Saa hii Mungu ametunenea tuweke mafuta kwa mwingine Daudi na sio mwingine ni His Excellency Rigathi Gachagua.
Na sisi hatuna fujo na mtu, hatuna vurugu na mtu. Nia yetu ni hiyo tu, kumpokea Rigathi Gachagua, na ningetaka niombe serikali kwamba wasituvuruge, maanake sisi hatuna shida na yeyote.
Sawa sawa.
Baada ya takriban saa moja, taarifa kwamba Gachagua alikuwa karibu kukamilisha taratibu za ukaguzi ziliwafanya wafuasi kukimbilia eneo la wageni kutoka nje. Gachagua naye akatokea eneo la watu mashuhuri, ukipenda VIP, lakini bado umati wake uliojaa hamasa ulifika hapo kumlaki. Chini ya ulinzi mkali, pengine kutokana na hofu ya kukamatwa na polisi, Gachagua alisafirishwa haraka hadi kwenye gari lake na kisha akawapungia mkono wafuasi wake. Msafara wake ukaondoka kwa haraka kutoka uwanja wa ndege ukilenga kufika uwanja wa Kamukunji kama ilivyotangazwa. Kati ya msongamano mkubwa wa magari ulioletwa na msafara wake Gachagua na helikopta iliyoshukiwa kuwa ya polisi, vijana walizua vurugu katika eneo la Cabanas. Mawe yakatupwa kwa magari yakiwalazimisha baadhi kugeuka. Na vurugu zilipotulia, viongozi wa DCP waliamua kuhutubia msafara katika barabara ya Mombasa, takriban kilomita chache karibu na jengo la Next Gen. Na hapa waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen alilengwa kwa maneno makali, wakidai amekosa kuwapea ulinzi.
As we speak, there is a helicopter going round here coordinating goons. Coordinating goons. We want to tell William Ruto, desperate as the way you are, but it is here. Everybody can see. Shame on you, William Ruto. Unatumia goons. Lakini Rigathi Gachagua, upende usipende, ni kiongozi wetu, tunampenda.
Tungetaka kuambia serikali ya kwamba sisi hatutaomba ushauri wa kupiga meno mswaki kutoka kwa Kibogoyo. Ameshindwa tayari kuongoza serikali, sasa anakuja kutatiza nyinyi.
Msafara wake Gachagua hatimaye ulishika mkondo wa kuelekea nyumbani kwake Karen. Yote 9-10, Gachagua anatarajiwa kulihutubia taifa siku zijazo, hii ikiashiria kurejea kwa kiongozi wa upinzani mwenye semi kali. Kurejea kwake Rigathi Gachagua kunatarajiwa kuipa upinzani nguvu zaidi, kwani inasemekana kwamba tangu kuondoka kwake upinzani ulikuwa baridi. Sydney Chazima, runinga ya TV47 katika uwanja wa JKIA.